Lakini Madee, though unazungumzia stories za kwamba hip hop hailipi na nini, wasanii ambao wanafanya mziki wa hip hop ndio wao wanaamsha sana kwenye shows.
Ni kweli.
Hii inatuambia nini?
Event.
Mimi kwa mtazamo wangu wa haraka haraka nagundua kabisa kwamba wale ambao wananunua kazi especially kipindi kile ni wale ambao walikuwa hawataki unajua zamani tulikuwa tunashindwa kupata hela zetu kwa sababu machizi wengi walikuwa wanajihusisha kwenda kukopi. Unajua unaenda mtaani kwenye vibanda vile, au sio bwana? Unampa CD yako empty. CD empty ilikuwa inauzwa 500. Unachagua wewe, ushaandika ngoma zako za Kimbunga, za Fidi, za nani, kama 20 zinaingia pale.
Ngoma
So machizi wengi ndio walikuwa na ujanja huo. So wamama, wadada wao hiyo time hawana.
Hawana hiyo.
So mimi nilikuwa nahisi tunakosa hela kwa mtindo huo. Lakini tukienda kwenye majukwaa wana ndo wanakuwa wako front, wako mbele.
Wanakuwepo.
So unakuta hip hop wanapata nafasi kubwa kwenye jukwaa kuliko hao, kwa sababu hao wanapata nafasi kubwa huku kwenye piga mapene.
Je, sasa hivi hip hop inauzwa?
Jibu.
Bado haiuzi, na ndio maana umeona wote sasa hivi wanaimba Amapiano, bado haiuzi.
Bado
Kweli?
Ni kweli.
hata hii time watu wanabishana na Khaligraph na nini,
Tena ndo kabisa, ni ndo kabisa.
ambayo watu wakasema hip hop imekaa number 1 kwenye trending, kwenye ma YouTube, kwenye ma
Yaani sasa hivi sasa imekaa number 1 kwa sababu ya hayo makelele ya Khaligraph, lakini unakumbuka, rudi nyuma kabla ya Khaligraph kuongea chochote, kuna kitu gani ambacho ulikiona kinazungumzia hip hop imekaa pale juu?
Young Killer na Young Lunya.
na
So umeona, yani ni mpaka watu wabishane bishane. Tuzungumzie tu ngoma tu official ambazo zimeenda za hip hop nini. Unakuta sio kivile. Huo ndio kweli. Sema tu kwa sababu machizi wengi ni wanetu. Huwa muda mwingine tunaogopa kusema, lakini tukisema hivi tunawaamsha, tunawakumbusha kwamba bwana, kuna muda utabaki nyumbani peke yako. Utabaki nyumbani na watoto, utabaki nyumbani unaangalia paa, alafu mfukoni hauna kitu. Wana huko mtaani wanakuambia wewe mkali, wewe wanakupa 5, hauwezi kula zile 5.
Upo sahihi.
Unaona? Kuna muda unabaki peke yako. Ndio maana unaona machizi sasa hivi wanaamua, wanaimba Amapiano hayo nini, kutafuta namna na wao wakirudi nyumbani wafurahie maisha.
Shout out to G Warawara one more time. Shu, shu, shu. Ana muda kaka.